Hii ni nzito kidogo.
Hard work does not guarantee success, but success is not possible without it.
Hii ni tafakari nzito sana ya siku ya kumaliza mwezi wa Septemba hii, msikilizaji, manake
Wa
bidii ya kazi
haimaanishi kuwa kila kitu kitakuwa sawa.
sio ahadi kamili kwamba utafaulu, ila kufaulu kwako hakuwezekani bila bidii.
Sio ahadi, lazima uwe bila bidii. So siku zote weka bidii.
Weka bidii.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka uelewe. Kuweka bidii haimaanishi kabisa, na sio ile ahadi kuwa utafaulu, lakini ili ufaulu lazima uweke bidii.
Ndio utafaulu,
So whether utafaulu ama utafaulu, bidii ni lazima.
ni lazima.
Bidii ni lazima. Hiyo bidii ambayo umeweka, labda saa zingine utaweka bidii na mambo isifanyike jinsi ulivyokuwa umepanga.
Ndio, ndio kweli, na mambo hayafanyiki. Yes,
Umeweka bidii, umeleta sukari, wewe ndio unataka kuwa supplier wa sukari hapa.
yes, yes,
Kufika hivi unastukia kumbe sukari nayo bei yake imeanguka, huku kuna mtu amezileta.
yes. Lakini bidii uliweka, tuseme hukuweka, uliweka na ulijipanga na kila kitu, ulifanya bidii yako yote, ndio, lakini kikaumana.
Bidii uliweka, ndio, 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 uko mahali pazuri zaidi kuliko mtu hakujaribu kuweka bidii yoyote.
Yes, kabisa kabisa,
Unanipata? Sio ahadi kuwa utafaulu, lakini ili ufaulu lazima uweke bidii kwa chochote kile ambacho unakifanya.
ndio, uweke bidii kabisa. Nakubaliana nawe, manake kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unakimbia, Tuseme ni mbio tu zinafanyika, ni mbio zinafanyika za kuenda mahali fulani, na unaweza kuwa unakimbia kweli.
Ndio.
Kukimbia inamaanisha kwamba unatia bidii ili uweze kufika mahali unapotakana kwenda, lakini wanasema Waingereza, you might be running very fast but in the wrong direction.
Unatia bidii kweli kabisa kabisa, ndio.
Lakini si kwamba ukimbii, unakimbia inamaanisha unaweza kuwa unatia bidii kweli kweli, lakini ukaanguka, manake unakwenda the wrong direction.
Haujaweka maanani kwa mambo mawili au matatu.
Uko bora zaidi kushinda yule ambaye alikuwa hakimbii ama hatii bidii.
Mimi hupenda kusema kama biashara ya bodaboda siku zote.
Yes,
Umefika pale ukasema, biashara ya bodaboda ndio sasa itakuwa njia yangu ya kutoka. Kufika pale unapata kila mtu, kila boma na bodaboda yake.
ndio,
Kama pale kwetu nyumbani, sijui kama hii biashara ya bodaboda bado inaendelea, kwa sababu kila boma mkweu kuna pikipiki, kila boma kuna pikipiki kula.
ndio, ndio,
So watu tu wa boma yenyu pale ndio na wanakubeba, wanakwambia Mwakideu tunaenda, Mwakideu njoo, watu wa pale kwenyu, na unless utengeneze mbili tatu, unanipata?
ndio,
Si ati hujaweka bidii, ni kuwa biashara imeingiwa na watu sasa haina ile faida ambayo ulikuwa unadhani.
watu wengi. Sasa labda wewe kufikiria pale na ufikirie uwe mtengenezaji wa bodaboda zikiharibika, ama uwe supplier, ama zikiharibika wewe ndio uko pale sasa unaleta miguu ya bodaboda ama unaleta breki za bodaboda zikiwa zimeisha.
Ukuwe supplier wa miguu. Si, unanipata? Ehe. Kabisa.
Sasa unakuwa mtu ambaye amefikiria nje, sema hapa ziko nyingi, mimi pia sitaendesha, wacha niwatengenezee zikiharibika.
Kweli kabisa.
Sasa utajikuta pale uko busy kabisa, maanake bodaboda ni nyingi na bodaboda zinaharibika, barabara ni mbaya kule. Sasa utakuwa ni mtengenezaji wa bodaboda pale.
So kauli ya siku siku zote it boils to one thing: weka bidii.
Ndio, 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 lazima bidii ni lazima.
Bidii ni lazima
Huwezi kufaulu bila bidii.
kabisa.